Niliwaambia kwamba siasa hazihitaji nguvu na kuongoza watu pia kuhitaji nguvu, unahitaji akili. Siku ile niliwaambia sina shida yoyote na diwani kuhama chama. Mtanzania yote ana hiyo haki, na nilizungumza siku ile. So nimemsikia Polepole akihoji, lakini sijui kama mkuifikisha ile video yangu nilisema nini. Lakini na shida na watu wanavyohama chama, alafu kwa kumtaja rais, rais ambaye ni rais wetu wote. Unajua hii ni aibu kwa taifa, eh? Hii ni aibu kwa dola, ni aibu kwa serikali. Huu ujinga huu. Wanamuimplicate rais alafu bado wanaendelea kubaki kwenye nyadhifa zao. Mmeona aina ya rushwa, rushwa ya fedha, rushwa ya ajira, rushwa ya security, rushwa ya makazi, rushwa ya kiinua mgongo, rushwa ya posho ya miaka 5 ambayo mtu yetumikia unapewa. Sasa Rais Magufuli sema siku ile amejipambanua kwamba ni kiongozi ambaye anasimama na anajipambanua kwamba anapingana na rushwa kwa vitendo, kwamba anapigana na watu wasio waadilifu. Ndio maana kina Kitonga walipigwa chini moja kwamba ni rafiki yao, pamoja na Mieti, rafiki yake mzuri sana Kitonga. Msikia hata akiongea naye na simu pale. Na mimi sikutaka kuweka ushahidi hadharani, ndio maana wakati nilikuwa naambia mnampa rais siku ngapi, nikasema ni aibu kumpa rais ultimatum, ni kiongozi mkubwa kwenye nchi. Ana vyombo, sasa aisue tu mtu aniite, kwani kuna shida gani? Mimi ningempelekea, na point yangu ni kumpa ushahidi ili yeye achukue hatua bila kuanika, kwa sababu kwa kweli sikutaka kuaibisha serikali na kuaibisha nchi. Na hivi vitu vinakwenda kupitisha kwenye majaribu magumu sana. Msije mkafikiri sasa tuogope kufanya vitu kama hivi. Na familia, na mke mzuri. Na tunaona wenzetu wanapigwa risasi na nini. Ndio maana nilitaka nikutane naye nimpe ili achukue hatua kimya kimya, alafu ingeisha. Rais amekuwa kimya. Badala yake tukamwona Polepole amejitokeza, anasema kwa nini mnaficha? Rushwa inafichwa. Toeni wazi, tutachukua hatua. Na mimi najua Polepole ni msemaji wa CCM, kwa alitumwa eventually na CCM, na CCM inaongozwa na Rais Magufuli. Kwa Rais Magufuli alimtuma Polepole kuja kutujibu, wakifikiri ilikuwa natania. Jana nimemtumia mawasiliano na mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU Valentino Mlowola, amemtumia message kwa namba, naomba hiyo simu yangu niwasomee na namba yake, au Lema utaitafuta kwa sababu nawe pia ulituma, kumuomba kwamba tukutane Jumatatu, kwa sababu Mlowola alirespond akasema yeye anasubiri ushahidi. Tena hata naye ni aibu. Yaani mimi nakwambia nao ushahidi. Wewe badala ya kunitafuta nikuletea unasema tu kwenye vyombo vya habari tunamsubiri alete. Kwa asipoleta poa. Akileta fresh simply because tumeimplicate uteule wa rais. Kwa hiyo nimemwandikia jana Mlowola message na nikamwambia mkurugenzi, mimi ni Nassari mbunge wa Meru, shikamoo. Nikamwomba kwamba naomba nikutane naye siku ya Jumatatu ofisini kwake ili niweze kumpatia ushahidi huu. Na nikamwambia kwa sababu alisema anamsubiri Lema na Nassari, nikamwambia poa, nitakuja na Lema na namba yake ni hii hapa 0677885100, 0677 885100. Nimeituma message jana. Kwa leo jioni naruka kwa ndege hapa kuelekea Dar es Salaam na Mheshimiwa Lema, na kesho asubuhi tumemwambia ni tamthilia haitaisha. Tuonyeshe ujinga wote ambao umekuwa ukifanyika kwenye ofisi za umma. Kwa kesho tutakwenda TAKUKURU kesho asubuhi. Tutapeleka ushahidi wetu, tunampelekea flash. Na kuna vingine hatujaonyesha kwa sababu tumemwambia ni aibu kwa serikali. Tutampa baadhi na vingine tutabaki navyo sababu tunataka waendelee kujikanyaga. Lakini ukweli ni kwamba hao watu walioonekana hapa hawastahili kuendelea kuwepo kwenye ofisi za umma hata kwa dakika moja ijayo. Hata kwa dakika moja ijayo. Kwa wilaya ya Arumeru, Alexander Pastori Mnyeti, Shija Lutoja, mkurugenzi wa halmashauri ya Meru ndugu Christopher J Kazeri, katibu tawala wa wilaya ya Meru Bwana Mzava, afisa usalama wa taifa ya wilaya ya Meru DSO, sasa amekuwa implicated. Lakini hata mkuu wa mkoa naye anapaswa ajitokeze atuambie kwamba huu ushahidi wa kwamba shule yetu zilichomwa, na tulisikiaga hizi fununu wakati ule. Nyinyi ni waandishi mnakumbuka. Na mtakumbuka wakati ule magazeti yaliandika kwa kuna mgogoro sijui Ntibenda, Catherine Magige, Gambo sijui nini kwamba ameshiriki na yule jamaa yule diwani wa Sambasha yule nani yule kale katoto yule nani? Ole Sabaya, somebody Ole Sabaya alikuwa mwenyekiti wa UVCCM hapa na juzi ameshtakiwa kwa kufoji vitambulisho vya usalama wa taifa.
Ndoto amekuwa ni sehemu ya issue na wengine. Na kwa hiyo ushahidi ambao bwana anaendelea kuongea anaonyesha kabisa kwamba vijana walikuwa wanatumika namna gani kufanya hilo zoezi. Tumechoma shule. Tumehatarisha maisha ya watoto wetu kwenye mkoa wa Arusha.
Baya.
Tumeharibu fedha zetu ambazo wananchi walichanga kujenga hayo mashule. Rais kila siku analia anataka aombewe, aombewe, aombewe. Kumbe yuko na watu katikati yao wanasema tumuombee rais, huko anakuja kuchoma shule zetu. Huko anakwenda kununua madiwani wetu. Huko anachukua fedha za halmashauri. Mmeona hapo mkurugenzi anamwelekeza DT, District Treasurer, mwazini wa wilaya, kwamba awe anachukua fedha kidogo kidogo alipe bwana.
Open source.
Fedha zetu za ndani ambazo sisi tunakusanya ili kuletea maendeleo watu wa Meru. Tumenunua greda mwaka 2014 nikiwa mbunge, na ile kazi nikasimamia mwenyewe. Greda jipya tumefungua karatasi na compactor. Na tukafaka ratiba na madiwani kwenye baraza tangu mwaka jana na mwaka huu mwanzoni kwamba tumeweka ratiba kila greda kwenye kila kata barabara mbili mbili, na tukaweka za mafuta basi peke yake naenda kulipa wale na fundi mitambo, kwa sababu tulikuwa tunahitaji vifusi zile ningechimba tu barabara za kule ndani kwenye kata, na tukasema ili sio hata gharama ya kubeba lile greda ile compactor ile shindilia kwa Nairobi itakuwa inama kutoka kwenye kata moja na nyingine kwenye kata nyingine ya jirani hapo, ili kazi iende vizuri. My friends, hiyo kazi haikufanyika. Badala yake ulipotokea uchaguzi mdogo wa Ngarenanyuki, greda lilichukuliwa likabebwa likapelekwa Ngarenanyuki ambako ilikuwa kwenye ratiba, likafanya kazi kule, na ndio maana walishinda. Alipeleka mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya kwa pamoja. Na baada ya hapo na mkurugenzi akasema akatoa fedha zile ambazo kwa wamekataa kutoa.
Mkurugenzi.
Baada ya hapo tukasema basi mshashinda, lirudi basi kwenye ratiba ya awali. My friends, halijawahi kurudi. Mwezi wa 5 nilizungumza na katibu mkuu wa TAMISEMI Dodoma, nikiwa niko Dodoma, niko likizo ya shule. Hata sijui injinia nani mzee yule muungwana sana, Iyumbi. Akamwagiza mkurugenzi, mimi nikiwemo, kwa simu kwamba acha siasa vitu viende, madiwani halmashauri ya kwao, acha baadhi zichimbwe. Haikufanyika. Juzi nimekwenda ofisini kwake mwezi wa 9 nikiwa Dodoma, cha kwanza kuniuliza tu, mniambie kuna mabadiliko yote au kuna shida? Bado shida ni ile ile. Akampigia tena simu mkurugenzi pale kumchenchia, mpaka baadaye akaniambia bwana, huyu mtu kama bwana mimi tunamwambia hataki kutusikiliza. Wewe namchukulia mpeleke kwa wakuu sana, mimi na uwezo wa kufikisha kwa wakubwa. Waziri mkuu tunazungumza, rais tunazungumza, ni mbunge. Kwa ujinga ambao umekuwa ukiendelea Meru. Miradi haifanyiki kwenye kata mpaka mtu kubali kucomply, mpaka kubali kuuza ili uame, alafu ndio waje waleta kama ambavyo tumeona hapo. Sasa sisi tunasema nitashangaa sana kama watu wataendelea kubaki ofisini. Na kiukweli kama watu wakaendelea kubaki ofisini, hata wakiondoka bado tunakwenda kufanya azimio la Wameru kama ambavyo tulifanya mwaka 1952 chini ya Mringaringa tulivyomtuma Kirilo Umoja wa Mataifa kwenda kutetea ardhi ya Meru. Tunakwenda kufanya azimio. Hatuwezi kuishi na watu ambao wana insult watu wetu. Unatukana Wameru, unasema hawana akili, ni watu wabovu, ni watu wajinga, ni watu gani? Alafu uko hapo kwa Meru unakula mshahara. Hao Wameru ndio wamemtuma Mtanganyika wa kwanza Umoja wa Mataifa mwaka 52. 9 years before independence, ndio unasema ni watu wapuuzi. Mkuu wa majeshi wa kwanza nchi General Mrisho Sarakikya, wa kwanza alisha JWTZ. Ni Meru. Unawatukana. Sasa mimi niseme tu kwamba tunao uchafu mwingine mwingi sana ambao tukiuachia hapa unavyo mpaka matusi na vitu vingine ndani yake. Itakuwa ni aibu kwa dola. Itakuwa ni aibu kwa nchi. Hata mimi mbunge nitaaibika kuwa ni mbunge kwenye taifa hilo. Tunaomba wachukue hatua. Karibu God bless.